Kabla ya kuanza kwa msimu wowote ule, jambo la kwanza kabisa linakuwa ni kuandaa ratiba ya msimu mzima. Jambo hili hufanywa na idara ya ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Na nini kinafanyika ndani ya shughuli hiyo ambayo kiuhalisia inatajwa kuwa ni shughuli kati ya shughuli nzito kabisa, sisi hatufahamu. Tunaenda leo kuzungumza na mtu ambaye ni muhusika kwa asilimia kubwa katika uandaaji wa ratiba zetu za ligi zote tunazozishuhudia hapa Tanzania. Lakini pia inawezekana wewe ukawa unafahamu chochote, bali huu ni wakati wa kukukumbusha. Na hii ni TheReminder, na mimi ni Karim Boimanda. Tuendelee tuwe pamoja katika kipindi hiki tukiamini kwamba tutajua mambo mengi zaidi juu ya maandalizi ya ratiba ya ligi yoyote unayoifahamu wewe. Bwana Jonathan Kasano ambaye ni mkuu wa idara ya ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ndiye mtu ambaye nilimtaja hapo awali kama mhusika mkubwa katika maandalizi ya ratiba ya ligi zetu. Huyo hapa Kasano, na leo tutataka kujua mambo mengi. Tutahitaji kukumbushwa na yeye vitu kadhaa katika TheReminder ya Ligi Kuu TV. Kasano, mambo vipi?
Salama tu.
Habari za kazi?
Nashukuru Mungu, kazi inaenda vizuri.
Alhamdulillah. Sasa mtaani kwetu sisi kuna vitu vingi vinaendelea, lakini story kubwa wakati ligi inaendelea ni ratiba. Ratiba kwa maana ya inavyopangwa tu kwanza, watu huwa wanaitazama na kukosoa na kusema hapa hapana, hapa ilitakiwa kuwa hivi. Lakini sisi, mimi na mtazamaji wa TheReminder ya Ligi Kuu TV, inawezekana hatujui vizuri juu ya hili jambo. Tumeona tukutafute katika TheReminder kwa lengo la kuwakumbusha na kuwaeleza kile ambacho kinafanyika kwenye maandalizi ya ratiba. Kuna mabadiliko ya ratiba yanayotokea, vitu gani huwa vinasababisha na mnatumia mbinu gani kuhakikisha ratiba inakuwa rafiki kwa timu zote. So kwa kifupi tu, kwanza tupe introduction tu ya ratiba. Ratiba kama ratiba, kitu kizito sana kwenye ligi yoyote ile, huwa inaandaliwaje?
Naam, ni kweli kwa maana ya ligi, ligi yoyote ni ratiba. Kwa maana shindano lazima liwe na ratiba kwa maana ya kalenda ya matukio mazima ya huo msimu husika wa ligi au wa hilo shindano lenyewe. Na kwetu sisi ligi inaandaliwa kwa misingi ya kikanuni. Ligi inaandaliwa kwa mwongozo wa kikanuni na kanuni zetu zote kwa maana ya kanuni za ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi kuu ya Vodacom, lakini pia kanuni za ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Kanuni ya 13 ndio inatupa msingi wa ratiba ambao inagawa kwenye katika kanuni ya 13, cha kwanza inagawa ratiba yetu katika matukio makuu matatu. Tukio la kwanza inalita off season, yani kipindi ambacho wachezaji au timu zinatakiwa kupumzika, na kipindi cha pili ni kipindi cha maandalizi tunaita pre-season, na kipindi cha tatu ni kipindi sasa cha ratiba. Kwa hiyo kwanza kanuni zimeielekeza bodi ya ligi, kwa maana ndiye anayehusika kwenye mashindano hayo matatu niliyotaja kuandaa ratiba, lakini anaandaa kwa kuzingatia kwanza kuigawa kipindi cha mwaka mzima au msimu mzima katika vipindi hivyo vitatu ambavyo vinakuwa. Sasa hivyo vipindi vitatu vinaongozwa kwa kanuni kama nilivyosema, na katika kila msimu lazima tugawe hivyo vipindi vitatu. Yaani kuna kipindi cha timu kupumzika, timu kujiandaa na timu kucheza ligi. Kwa hiyo tukishagawa hivyo vipindi vitatu, na ndio maana bodi ya ligi kabla ya kuanza kwa ligi yote tunatoa kalenda ya matukio yote ya bodi ya ligi kwa mwaka, ambayo kalenda inaeleza wapi timu zitapumzika, wapi zitajiandaa na wapi zitacheza ligi. Na katikati ya msimu kama kuna mapumziko na yenyewe inaelezea. Kwa hiyo tunakuwa cha kwanza kabisa ni kalenda ya matukio ya msimu mzima.
Kalenda ya matukio mnaitoa kipindi gani?
Yaani kabla ya kuanza kwa ligi, kabla mapema kabisa, kabla ya kuanza ligi, kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja waga tunakaa kwanza ratiba inavyoandaliwa katika utaratibu na katika miongozo ya kanuni za ligi zetu zinatutaka ratiba tunavyoiandaa kama bodi ya ligi kuwashirikisha wadau mbalimbali wa ligi. Tunaelewa wadau mmojawapo muhimu ni vilabu vyenyewe, na tuna wadau kwa maana ya wadhamini na wadau wengine kwa maana wale watu wote ambao wanashirika. Kama tunavyojua ratiba ni matukio. Sasa yale matukio yana washiriki, yani yana wadau wake ambao lazima tuwashirikishe. Kwa hiyo tukishawashirikisha then tunatoa kalenda yetu ya matukio ya msimu mzima, lakini ni kabla ya kuanza kwa ligi.
Kasano, umezungumzia kuwashirikisha wadau kwenye maandalizi ya ratiba na moja kati ya wadau ni klabu, si ndio?
Ndio.
Unajaribu kumweleza mtazamaji wa TheReminder ya Ligi Kuu TV kwamba kabla ya ratiba haijatoka, wawakilishi wa vilabu wanakuwa wameshajua juu ya ratiba inayoenda kutangazwa.
Ndio, na kama umenukuu vizuri nimesema kwanza tukishapanga kalenda ya matukio Labda hapa nitenganishe kitu kimoja. Tuna ratiba kwa maana ile mechi namba fulani kati ya Gwambina na Mwadui inachezwa tarehe fulani, muda fulani, saa ngapi. Lile ni tukio. Lakini kabla ya kufika kwenye hilo tukio tunaanza kuwa na kalenda ya mayo matukio yote kama nilivyoeleza toka mwanzo. Kwa ile kalenda pamoja na kitu tunaita skeleton ya ratiba. Skeleton ya ratiba tunamaanisha kwamba ligi yetu, kwa mfano ligi kuu ya mwaka huu tuna timu 18. Ukiwa na timu 18 maana unacheza mechi raundi ya kwanza timu michezo 17 na raundi ya pili michezo 17, kwa hiyo una michezo 34. Kwa maana hiyo tutakuwa na raundi 34 katika msimu huu. Sasa zile raundi tunaita cluster. Zile cluster lazima tuwashirikishe vilabu kabla ya kujatoka. Lakini sasa ile kalenda yenyewe kwamba mechi fulani itachezwa muda fulani na saa fulani, hiyo tunamalizia watendaji.
Hiyo watendaji. Cluster inakuwa na nini ndani yake ambacho huyu mwakilishi wa klabu anaweza kukipata mle kwenye cluster unapomshirikisha clusters?
Naam. Sasa ile cluster au tunaita skeleton ya ratiba inatoa mwongozo wa ratiba yetu ligi itachezwaje. Kwa maana kama tuna raundi 34, mzunguko wa kwanza tuna raundi 17, zitachezwa lini hizo raundi? Kwa maana sasa kila timu inakuwa inajua kwamba tutakuwa na raundi 17 mzunguko wa kwanza. Hizi raundi zitachezwa kati ya kipindi cha Agosti, kwa maana mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 mwishoni au wa kwanza mwanzoni. Na katika hizo mwezi wa 8 tutacheza mechi ngapi, wa 9 tutacheza mechi ngapi, wa ngapi tutacheza mechi ngapi. Kwa hiyo ndio tunakuwa ni skeleton. Kwa hiyo lazima tunawashirikisha vilabu pamoja na hata hiyo ligi ratiba yenyewe kisha pangwa.
Kwa kifupi, hiyo ni sehemu kubwa sana ya ratiba, angalau timu kujua kwamba ndani ya mwezi wa 8 nitacheza mechi kadhaa, mwezi wa 9 nitacheza mechi kadhaa na mapumziko yatakuwa kipindi fulani. Bila shaka hicho naamini ni kitu kikubwa. Sasa baada ya kuwashirikisha wadau juu ya hizo cluster, sasa kinachofuata ni nyie sasa watendaji kwenda kukaa na kuanza kuweka matukio kwenye ile skeleton.
Ndio.
Yeah. Sasa labda tuambie unapokwenda kuweka matukio kwenye skeleton sasa. Mtu wa kawaida hawezi kuelewa kwamba inakuwaje, unajua leo Mwadui akicheza na Namungo, si ndio? Hiyo mechi inachezwa Ruangwa. Basi haiwezekani baada ya siku tatu yule Mwadui akaenda kucheza Bukoba. Akaenda kucheza Bukoba na Kagera Sugar.
Ndio.
Mnafanyaje kubalance hivi vitu mpaka tunaona ligi inaanza mpaka inaisha, kila timu inaweza kusafiri kwenda kwenye kituo kingine kucheza?
Naam, sasa kwanza kama nilivyoanza kuelezea, ratiba inaongozwa na kanuni mama, ni kanuni hiyo ya 13 ambayo inatupa jinsi gani tutatengeneza hiyo skeleton ya ligi yenyewe. Baada ya hapo viko vifungu mbalimbali ndani ya kanuni zetu ambazo vinatuongoza kukamilisha sasa hiyo ratiba. Kimojawapo ni kifungu ambacho kiko kwenye kanuni ya 15 kinachoelezea utaratibu wa ligi, zina michezo ya ligi yote itachezwa kwa utaratibu gani. Moja kati ya taratibu ambao tunapewa pale ni mechi itaanza saa ngapi mpaka saa ngapi. Nyingine mwongozo unaopata ni kati ya mechi moja mpaka mechi nyingine kunatakiwa kuwa kuna interval ya muda gani. Sasa baada ya hapo tukishapata hiyo skeleton, kinachofuata ni kuzingatia kanuni zingine katika kuandaa sasa hayo matukio ya.
Mwambie kabisa mtazamaji wa TheReminder, mechi zinatakiwa kuchezwa kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, na muda kati ya mechi na mechi ni muda gani? Mwambie kabisa, tuendelee.
Naam, kwa mujibu wa kanuni zetu zinatuongoza kwamba zina declare kwamba michezo yote ya ligi na inaweza kuchezwa kati ya saa 8 mchana na saa 4 usiku, yani kuanza kwa mchezo. Tunaposema mchezo kuanza, ina maana ile kick off inaweza kuwa saa 8 mchana, kati ya saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo ni mwongozo wa kwanza. Mwongozo wa pili ni interval kati ya mechi moja na mechi nyingine. Tunasema angalau timu zipate masaa 48 kati ya mchezo mmoja na mchezo mwingine, kwa maana ni siku mbili interval kati ya mechi moja na mechi nyingine.
Kwamba mechi inaweza kuanza saa 8 kamili, inaweza kuanza saa 4 usiku kamili. Lakini pia Simba inaweza kucheza Jumatatu ikapumzika Jumanne na Jumatano, Alhamisi ikacheza.
Tano kacheza nane. Ndio.
Okay, hilo ni jambo muhimu sana, tumekumbushwa na Mr. Jonathan Kasano hapa ambaye ni mkuu wa idara ya ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwamba mechi ikichezwa leo basi una siku mbili tu kikanuni, una siku mbili za mapumziko kisha unakuja kucheza mechi nyingine. Hamna vilio hapo, eh?
Ni kweli. Sasa kwa mazingira ya uandaji wa ratiba yetu pia, na tunajua sisi ratiba yetu bado hatu toss coin. Tunasema kutoss coin, yani kwa maana haturushi shilingi ile karibu ikatoka ratiba huyu Namungo atacheza na Kagera, kesho atacheza Mbeya, kesho atacheza Coast. Hapana.
Kwa na mazingatio mengine ambayo sisi kama bodi ya ligi tunayazingatia katika kuandaa ratiba.
Ndio hayo sasa tunahitaji kujua.
Naam. Sasa moja kati ya mazingatio kubwa la muhimu, kwanza tunaanza kuziangalia timu zinazoshiriki ligi yenyewe. Kwa maana nchi yetu sisi kama unavyojua Tanzania ni kubwa. Umbali wa kutoka Ruangwa Namungo mpaka Kagera ni zaidi ya kilomita 1600. Kwa hiyo kiuhalisia kawaida kilomita 1600 hayo ni masaa kama zaidi ya 24 kama una drive non stop, au tunaongelea siku mbili za safari. Na hapo tuna kwa mfano katika msimu wa ligi hii ambao tuko nao, tuna timu ipo Kagera, Kagera Sugar, tuna timu iko Sumbawanga Prison, kuna timu iko Ruangwa na tuna timu iko Tanga. Kwa mfano ukijaribu kuangalia tu hiyo location ya hiyo timu, huwezi ukatosi kwamba leo KMC akacheze Kagera, kesho akacheze Ruangwa, kesho kutwa akacheze Tanga, ikacheze. Kwa hiyo haiwezekani kwa mazingira yetu. Wenzetu wanaweza huko, kwa sababu kwa experience ukijaribu kuangalia wenzetu Uingereza, unaweza ukatembelea viwanja vyote vile ukavigusa vinavyoshiriki ligi kuu ndani ya masaa 24. Kwetu sisi kiwanja kimoja cha Ruangwa kwenda kwa Kagera huwezi ukakigusa ndani ya masaa 24. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Kwa hiyo sisi iko ni kigezo ambacho tunakizingatia katika kuandaa ratiba. Angalau basi tunasema ukimuondoa timu kama Mtibwa Morogoro ukampeleka kanda ya Ziwa, basi akacheze angalau mechi mbili kule, alafu ndio umhamishe tena kumpeleka kituo kingine au acheze njiani kuelekea kituo kingine. Kwa hiyo tuna hayo mazingatio katika kuandaa ratiba. Hiyo ni sehemu ya muhimu sana katika kuandaa ratiba. Lakini pia tuwakumbushe tu Watanzania wote kwamba bodi ya ligi kama walivyokuwa wanaelezea rais wetu Karia anavyoelezea, mwenyekiti wetu wa bodi ya ligi pia na CEO anavyoelezea, bodi ya ligi ipo kwa ajili ya kuhudumia vilabu. Msingi wa bodi ya ligi ni kuhudumia vilabu kwa sababu ni chombo cha vilabu. Kwa hiyo sisi lazima tunazingatia yale mazingira rafiki kuwezesha timu ziweze kucheza michezo hiyo kwa ufanisi, kwa sababu kwa maana ya wasafiri wapumzike na wacheze mchezo wao, pia waweze kuwa kituo kwa ufanisi. Kwa hiyo tunazingatia iko kigezo kwa maana hiyo tu ya msingi wa bodi ya ligi yenyewe.
Labda mbali na swala la kuzingatia umbali, kuna jambo jingine mnali consider wakati wa kutengeneza ratiba tofauti na distance kutoka kwenye uwanja mmoja kwenda kwenye uwanja mwingine?
Ya, vipo yako mazingatio mengine. Mfano, zingatio lingine la muhimu ni wadau mbalimbali wanaoshiriki kwenye hiyo ligi. Tunajua sisi ligi yetu inachezwa, haichezwi kwenye kisiwa. Cha kwanza tuna mashindano mbalimbali ambayo yana rule on ligi yetu, yani yanasababisha ligi yetu kuwa affected kwa njia moja ama nyingine. Mfano tuna mashindano ya kimataifa, tuna mashindano ya CAF, tuna kalenda ya CAF na Tanzania kwa msimu huu kwa mfano tulikuwa na timu mbili zinashiriki mashindano hayo na namshukuru Mungu zimefanya vizuri, kwa hiyo zimeendelea kushiriki. Kwa hiyo lazima hizo tuziconsider pia kalenda za matukio mengine ambayo yanaweza kuaffect ligi. Tuna kalenda ya timu ya taifa kwa mfano, ligi kama ligi kuu inaaffectiwa na matukio ya ligi za ligi, matukio ya michezo ya timu ya taifa, timu inapoitwa kambini kama ilivyo hivi sasa, au inapokuwa na mechi za kimataifa, saa nyingine tunalazimishwa kusimamisha baadhi ya michezo kwa mazingatio ya kanuni kwamba endapo timu itaondokewa na wachezaji zaidi ya wanne, si ndio, haiwezi tena kuisidi vema kuipangia mchezo. Kwa hiyo pia ni mazingatio ya matukio ambayo yako nje ya bodi ya ligi lakini yanaingia kwenye kalenda yetu ya bodi ya ligi. Sasa hizo kalenda za CAF, FIFA, tuna pia matukio ya CECAFA pamoja. Kwa hiyo hizo bodi ambazo zote zipo juu zina influence nyingine ya maandalizi ya ratiba.
Labda umezungumzia swala la ratiba ya michuano inayoandaliwa na CAF kwa maana ya ngazi ya klabu. Bodi ya ligi inapoandaa ratiba, hakuna namna yoyote ya kuaccommodate hizi ratiba ili baadaye zisije kuaffect ratiba ya ligi?
Ya namna ipo na tumekuwa tunafanya hivyo mara kadhaa. Changamoto ambayo labda tunaipata tu tueleze watazamaji kupitia kipindi hiki. Moja, kwa mfano matukio ya CAF ya vilabu yanachelewa kutoka kabla ya ligi hatujaanza. Hicho ni changamoto ambayo tunaipata. Kwa mfano mwaka huu matukio ya CAF yamekuja mwezi wa 9 ndio ratiba imeanza kupangwa, lakini sisi tulianza kucheza toka mwezi wa 8. Kwa hiyo inaonekana pale akija lazima kwa vyovyote, kwa sababu hiyo ni kalenda iko juu, kwa sababu kwenye hizi ligi kuna seniorities, yani ligi ambayo iko juu ikinapopangwa ina affect ligi ya chini. Kwa hiyo ina maana CAF akishapanga matukio yenu nyinyi mnalazimishwa kuyafuata hata kama yamechelewa. Kwa hiyo sisi tulishatoa ratiba kama watu walivyoona, lakini akija kalenda ya CAF ikitoka sisi Tunalazimika ku adjust. Hivyo hivyo tuna matukio ya FIFA, hivyo hivyo tuna matukio ya CECAFA pia yakipangiwa, lazima sisi anatulazimisha ligi yetu ku adjust ili tuweze kuendana nayo pia.
Kwa hiyo labda kwa lugha nyepesi hapo ni kwamba sisi kijiweni kwetu kule tunakulalamika kwamba hii ratiba bana kila siku inabadilika, kwani nyie hamkujua kwamba huko CAF kutakuwa na michuano? Sasa turudi na jibu moja pale kwamba ukiona ratiba ya ligi imebadilika kutokana na kalenda ya CAF, FIFA au CECAFA, sababu ni kwamba ratiba ya hao seniors imekuja kwa kuchelewa.
Naam, na tu niwakumbushe tu kwa faida ya jumla ya watazamaji. Bodi ya ligi tumepewa mandate ya kuandaa ratiba, lakini hapo hapo iko kifungu kinatuelekeza kuibadilisha ratiba ni kwa sababu za muhimu tu, yani sababu zile ambazo ziko nje ya uwezo. Hatukai tu tukawaza leo asubuhi bwana mechi fulani icheze tarehe fulani, hapana. Kunakuwa kuna hizo sababu. Ziko sababu nyingi, lakini mojawapo ya hizo sababu ni hiyo. Sasa kwa mfano mmeshapanga ratiba yenu, alafu CAF anaita matukio. Lazima kwa vyote nyie mtabadilisha ratiba. Ambacho tumekuwa tunakifanya, na labda nipongeze idara ya habari ya bodi ya ligi, ni kwamba tumekuwa tunawainform. Tukumbuke tulivyotoa kalenda yetu ya matukio, pale chini tulinoti kabisa, jamani ratiba tunaitoa, lakini tunaitoa kabla ya ratiba ya FIFA, CAF, CECAFA. Endapo yatatoka hizo ratiba na kwa namna moja au nyingine zitatulazimisha sisi kubadilisha, then ratiba yetu tutabadilika. Kwa hiyo taarifa ilikuwepo, na ndio maana unaweza ukaona kwa mfano msimu huu tunaenda vizuri, sio kama tubadilishe ratiba. Na sio kwamba kubadilika ratiba ni kitu cha ajabu. Ratiba zote zinabadilika. Leo kama watu wanafuatilia ligi ya Uingereza ishabadilishwa mara nyingi sana. Wanatoa
Labda hilo jambo ningependa sana ulifafanue vizuri. Mifano mikubwa inayotolewa na wadau wengi ni kwamba mbona wenzetu sisi hatusikii mambo ya mabadiliko mabadiliko. Kuna ushahidi wa ligi gani kubwa ambazo ratiba zao huwa zinabadilika? Umeitaja ligi kuu ya England, si ndio? Hebu tufafanulie hapo mtazamaji wa TheReminder akumbuke, mkumbushe kwamba ratiba ya ligi fulani iliwahi kubadilika kipindi fulani, iliwahi kubadilika kipindi fulani, ili basi hii hali tulionayo kwamba tunadhani ligi kuu ya Tanzania ya Vodacom pamoja na ligi daraja ya kwanza na ligi daraja ya pili ndio ligi pekee ambazo ratiba zake huwa zinabadilika.
Hapana, labda kama watu wafuatilie au tunafuatilia tumefumba macho hizo ligi za wenzetu. Lakini ukienda bahati nzuri EPL, labda nitolee mfano, ligi zote zinabadilika. Cha kwanza, juzi jana tulikuwa na mashindano ya CAF ya under 20, si yamebadilishwa, yamesimamishwa na timu yetu ilishafika kule. Si mbadilika, ni CAF wale, si ndio?
Ni ratiba imebadilika,
Mbadilika, ni ratiba imebadilika. Lakini ligi ya Uingereza, mi the latest nilivyokuwa nafuatilia, wanatoa amendment hazipungui kila msimu zaidi ya 20 na kitu, 10 na kitu. Amendment za fixture. Wanabadilisha muda, watabadilisha tarehe kutokana na sababu mbalimbali. Unajua sisi haya ni matukio, ni kama event, ni kama tukio lingine lolote unavyolipanga kwamba kuna, kwa mfano sisi tunatoa ratiba mwezi wa 8, tunapanga tukio la mwezi wa 10, tuna miezi mitatu. Hapa katikati kunaweza kutokea chochote. Mnapanga mtacheza Sumbawanga mwezi wa pili mwaka huu, mnapanga mwezi wa 8, lakini mpaka mwezi wa pili unakuwa uwanja utakuwepo, uwanja pale hakutakuwa na tukio lolote la kitaifa kwa sababu uwanja pia una shughuli zingine, au hakutatokea natural disaster yote, hakutatokea kalenda yote ya CAF. Kwa hiyo kubadilika kwa ratiba mimi sidhani kama ni jambo la hivyo, labda tu sio dhambi kubwa hivyo.
sio dhambi kubwa hivyo
Sema ratiba inabadilika kwa sababu gani? Hiyo ndio inakuja justification. Na ndio maana
ambayo umeeleza awali hapa kwamba mmeambiwa kubadilisha ratiba kufanyike kwa sababu kubwa na zisizokuwa na namna ya kuzikwepa tu.
ndio ni maelekezo ya kanuni, na ndio maana kila tunapobadilisha ratiba tunaeleza sababu ya kubadilisha.
Asante. Mimi naamini mtazamaji wa TheReminder atakuwa amekumbuka kwamba hata ligi zingine huwa zinabadilika. Hata jana tumesikia, juzi tumesikia michuano ya under 20 kule imefutwa kabisa kwamba itapangiwa tarehe nyingine, itapangiwa mwezi mwingine. Hayo yote ni mabadiliko ya ratiba, na kwamba hata sisi tu, kwa maana ya hapa nchini kwetu ratiba zinavyobadilika ni kwa sababu maalum. Yeah.
Na washauri kama wanataka tu labda kuthibitisha, waende wakienda kwenye website ya EPL, nani Premier League, wataona wale wanatoa kabisa kwenye website, wanapost kabisa zile amendment. Sema tu watu labda hatufuatilii au tunaangalia kwa ajili, lakini zipo zile amendment mle. Kila unapotoa wanatoa, ni kama sisi tunavyo communicate na vilabu vyetu, lakini na wao pia wanatoa hizo amendment. Kwa hiyo ratiba ya ligi inabadilika, ratiba ya ligi hata Champions League inabadilika. Juzi walikuwa timu inatakiwa ikacheza Ujerumani, zimebadilishwa, zimeenda kucheza Croatia, zimeenda kucheza. Ni mabadiliko yale yote. Ya, kwa hiyo mabadiliko ni sio kitu cha ajabu, sema kuwe na sababu ya msingi.
Kasano, mimi binafsi nimekuelewa vema na naamini mtazamaji pia atakuwa amekuelewa vema. Labda sasa mna mipango gani ya kuongeza ufanisi katika uandaaji wa ratiba, kwa sababu lengo naamini ni kuendelea kuwa bora kila siku. Mipango iko vipi sasa?
Naam, kwanza bodi ya ligi chini ya uongozi mpya tumejaribu kuboresha kwanza idara yenyewe ya ligi, lakini pia tumejaribu kuboresha mpango wa matukio yetu ya mwaka yote. Ni kwamba tunakuwa tuna kalenda yote ambayo ina accommodate matukio yote ya mwaka, hata matukio ambayo yako nje ya kalenda yetu ambayo yanakuja ku affect ratiba yetu tumekuwa tunajaribu kuyaweka. Japo hata kama una kalenda lakini unajua kabisa kwamba kwenye mwaka huu lazima utakuwa tuna FIFA date, timu yetu itacheza, lazima utakuwa na mashindano ya CAF. Kwa moja ni kuboresha hiyo eneo la kalenda, lakini la pili ni kutoa ku communicate na watu pale ambako kunakuwa kuna kitu ambacho kita affect matukio ya kalenda. Mengine sasa ni ya kiutendaji wenyewe. Mnapotoa ile ratiba ni vema tunajaribu sana kuiheshimu hiyo ratiba. Kwa sababu ziko nyingi kwa kweli za kubadilisha ratiba au kufanya matukio yenu yastabilike kwa maana nyingine. Kwa zile sababu ni kujaribu kuhusishwa. Zingine ziko ndani nje ya uwezo wetu. Timu zetu na uwezo wake. Kuna timu inasafiri, kwa mfano ukienda ligi za chini unaweza usipate changamoto hiyo ligi kuu, lakini timu inasafiri inafika njiani basi limeharibika. Na walikuwa kule wanasafiri ligi daraja la kwanza, huko tunaona daraja ya pili. Kwa hiyo ni pengine tumejaribu sasa kuwekeza kwenye hiyo vitu ili iwezekane. Yaani ukishatoa ile ratiba ni matamanio ya bodi ile ratiba ifuatwe kama ilivyopangwa. Kunapotokea changamoto ambazo sasa ziko nje ya uwezo, hamna sababu. Kwa hiyo sisi unaweza ukasema unajipanga, lakini pia tumejaribu sana kuwaelimisha vilabu. Pia kuna vilabu ambavyo vinadhani ratiba unaweza tu kapiga simu, bwana sisi hatujafika kituoni, basi tunaomba mechi yetu isogezwe. Ya, kwa hiyo sababu ndio kama hizo nazozieleza, lakini kwa hiyo bodi ya ligi tumewekeza nguvu kwenye kuboresha hayo maeneo ambayo yanaweza kusababisha ratiba zetu zikawa hazitabiriki kwa maana yale matukio yetu kwa ujumla katika msimu, lakini kuboresha eneo la kiutendaji kwa maana sasa kuboresha usimamizi wa hiyo ratiba yenyewe, kwa sababu kipengele kingine cha ratiba ni lazima kujaribu kila mdau kuiheshimu hiyo ratiba. Tunajua tuna wadau mbalimbali, kuna hizo timu zinatakiwa ziwepo hiyo eneo la matukio. Tuna match officials kwa maana waamuzi kabisa wanabidi wawepo ili tukio sasa likamilike. Kuna waandaaji na kadhalika. Kwa hiyo ili tukio lifanikiwe ina involve wao watu wote kuheshimu hiyo ratiba na kuwepo kwa wakati ili tukio liweze kucheza. Ile eneo pia tunajaribu kuliboresha kwa kiwango kikubwa sana, na kuna mikakati mingi tu inakuja mwakani hata ya kuwawezesha kuwa tuna direct tunawezesha hao wanaotakiwa kuwepo kwenye hivyo vituo wawepo on time. Sasa upande wa match official tusiwe na changamoto yoyote ya kubadilisha kwa sababu mechi haiwezi kuchezwa bila waamuzi. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano, na tunashukuru Mungu haijawahi kutokea, lakini ni sehemu ambazo lazima tuziboreshe. Lakini pia ni kuandaa ratiba yetu kwa kutazama, yani kukadiria sana matukio kwa jinsi ambavyo yatakuja. Kuna matukio huwezi ukayaepuka, yakitokea then utaepuka, lakini kuna matukio unaweza ukayatabiri kwamba tunategemea mwakani mwezi wa 4 kunaweza kuwa kuna tukio la CECAFA. Hawajatoa ratiba lakini litakuwepo. Kwa sisi labda kujiongeza kuwatafuta CECAFA, kama hawezi kutuambia basi kulifikiria hata for the past experience za nyuma umekuwa unaweka wapi au matukio yao na kadhalika, nao unaweza kujiadjust, na tunaona kwa kweli tunaendekea mwelekeo mzuri, tunaendelea kuboresha kwa maana hiyo. Lakini kuna vingine haviepukiki, kwa mfano ile eneo la kuconsider timu ikitoka huku iende huku, ndio timu zetu zilipo. Timu kama inatakiwa itoe Ruangwa ipeleke Mbeya, lazima ipeleke, na lazima itafika ndani ya hizo siku mbili iwe imecheza au iongezee siku moja au siku mbili ili iweze kucheza. Ikitokea dharura yote hapa, mnajaribu kuikabi na kuiaddress kama inavyotakiwa.
Labda jambo gani linatokea wakati wa uandaaji wa ratiba na mdau hafahamu au unatamani kumkumbusha kwamba jambo hilo linafanyika na inawezekana aidha alijui au amelisahau, unataka kumkumbusha?
Ya kweli katika kwanza uandaji wa ratiba ni kitu kikubwa kwetu sisi kama bodi, kwa sababu ratiba ndio ina verify, kwa sababu matukio sisi tunatakiwa tuandae hiyo ligi na ligi ni ratiba. Kwa hiyo ni kitu kwanza ni tukio sensitive kwetu na ni tukio ambalo linatuchukua muda sana. Watu hawaelewi tu, wanadhani kama unakaa tu unapanga hivi dakika moja, hapana. Na tukio ni process inayoanza, uandae hiyo skeleton iende ipitishwe, muidiscuss, muone hapo inafaa, mje kwenye ratiba yenyewe, hizi teams zina move vipi, ikitoka hapa inaenda wapi, inacheza na nani. Ratiba yetu bado tunaiandaa manyo, na kwa sababu hizo ambazo nimezieleza hapo awali, kwa hiyo inahitaji consideration nyingi sana. Yaani kitu labda ambacho hakijui lazima una consider vitu vingi sana. Kwa mfano unapoanza ligi, Timu zote zile zinakuwa kwenye bucket moja. Ni bahati mbaya sana hivi vilabu vikishacheza mechi 5 mfululizo mnakuwa ushaanza kujua sasa yupi anafanya vizuri, yupi hafanyi vizuri, kwa hiyo zinakuwa zimejitenga.
Kabla ya hapo zote zinakuwa ni sawa,
Kabla hapo timu zote ni sawa. Na kwenye msimamo kwa mfano tunavyotoa kabla ya ligi inaanza ya timu yenye alphabetic A inakuja B, hivyo zinapangwa hazipangwa kwa past experience ifanya. Kwa hiyo mnapoanza msimu timu zote mnaziconsider sawa. Hiyo ni changamoto kwa sababu baadaye watazamaji au wapenzi wanakuja kuanza kuijaji ratiba wakati timu zimeshaanza kujipanga. Kwa hiyo ndio mtu anaweza akatokea changamoto anasema mbona timu yangu imepangiwa inaenda kucheza huyu na huyu, timu zote ngumu. Sasa hizo timu zote ngumu unazijua baada ya mechi kuanza kuchezwa. Kwa mfano
kwamba anaangalia msimamo pale, anasema timu yangu inaenda kucheza na yule anaongoza ligi, ikitoka hapo naenda kucheza na anayeshika nafasi ya pili, alafu nacheza na mshika.
wa pili, na watatu. Yeah, sasa hiyo haiwezi kawepo wakati unaanza. Kwa mfano ungekuwa una hiyo unapanga kwa msimu uliopita na Mungu sasa hivi yuko nafasi ya chini, si ndio? Lakini kwa msimu uliopita huwezi kumtoa kati ya nne bora. Kwa hiyo ungekuwa unaangalia hicho, na maana ungeconsider kwamba timu ikicheza labda na Simba au Yanga isicheze na Namungo. Lakini sasa hivi Namungo wa 13. Pale sasa hivi kuna mtu anaitwa Biashara, kuna mtu anaitwa na kuna mtu anaitwa Ruvu, kuna Polisi, si ndio?
Okay.
Usingewapanga hivyo, si ndio? Tunajua wamemaliza katika nafasi gani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa sababu pia unapopanga hiyo ratiba unatakiwa kuconsider hizo kwamba timu zote ziko sawa na ndio maana zinashiriki hiyo ligi. Kwa hiyo zinalingana. Sasa unapo
Kila timu inayoshiriki ligi maana yake ina uwezo sawa, iko kwenye mzani sawa.
sawa, yeah. Kwa hiyo sasa inapokuja kipindi hiki cha pili huku mbele sasa ndo mtu anaanza kuona ratiba, lakini ratiba imepangwa mwaka jana mwezi wa 6 au wa 7, ikatolewa wa 7 ikachezwa mwezi wa 8.
Na
Mwezi wa pili leo ndo mtu anasema hapana, tunaonewa. Kwa sababu yeye anaiangalia umefika mwezi wa pili. Hamna ratiba iliyopangwa mwezi wa pili. Kinachobadilika labda ni mechi itachezwa lini, itachezwa saa ngapi, lakini ile cluster yenyewe, ile skeleton la ratiba toka mwaka jana tumeshalipanga. Lakini sasa ikija hiyo na saa nyingine unaangalia unaona ni changamoto hizo za ligi na kadhalika, lakini ni kitu ambacho sisi tuna akipo kwenye consideration kwa maana wakati wa kuandaa hizo ratiba zenyewe. Kama unashiriki ligi na maana wote nyie mpo sawa.
Asante sana, asante sana. Tumeshiba vya kutosha kwa sababu tunaamini mdau anakuwa na maswali mengi ambayo wakati mwingine majibu yake hayapatikani kirahisi. Wanalazimika akae kwenye vijiwe vyetu vile ili kuweza kutafuta majibu, na si haba anapata majibu, lakini je, ni majibu sahihi? Hapo ndipo tulipoamua kuja na TheReminder, kwa maana sasa tunazungumza na wahusika, tunazungumza na officials, tunazungumza na watu ambao wanadili na hivyo vitu moja kwa moja ili watufungue basi macho. Tunashukuru kwamba tukikaa na wadau, tukikaa na maafisa wa ligi tunapata vitu vingi. Tunapata vitu vingi kwa maana ya kwamba hatutoki vile tulivyoingia. Leo tumerudi Kasano kwako kwa maana ya kufahamu, kwa lengo la kufahamu ratiba ndani nje, ratiba inaanzia wapi, inaendeshwaje, na hata mabadiliko huwa yanatokana na vitu gani. Labda mdau wa soka anayefuatilia ligi hizi tatu nikizitaja, ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, ambaye anafuatilia sasa hivi, kuna jambo gani jingine ambalo ungetamani kumjulisha kuhusiana na ratiba tu?
Ya, kwanza kuhusiana na ratiba ni kama nilivyoeleza toka mwanzo ni mkalenda wa matukio. Sisi kama bodi ya ligi tunazo ligi tatu ambazo nasimamia. Ligi kuu ina timu 18. Ina maana ni vyema watu wakajua pia hivi, naona mimi sangie kuna mabishano mengine unaona kwenye mitandao tunasoma, unajua tunasoma hii mitandao. Kwa hiyo unavyoona vile unapitia unaona da hii mtu hana hata uelewa wa msingi haya mambo yakoje. Kwa hiyo timu 18 zinacheza michezo 17 nyumbani na michezo 17 ugenini. Ligi daraja la kwanza tuna timu 20 ziko kwenye makundi mawili. Kila timu inacheza mechi 9 nyumbani na mechi 9 ugenini. Makundi yote A na B. Ligi daraja la pili na timu 20 zimegawiwa katika makundi matatu. Makundi mawili yana timu 7-7 na kundi moja lina timu 6. Kwa hiyo na hizo yenye makundi 7 ina maana anacheza timu mechi 6 nyumbani na mechi 6 away. Na watu labda kwa faida tu ya watazamaji wa wengi, kwa hiyo timu zina haki ya kucheza nyumbani na kucheza ugenini kwa mfumo wa ligi yetu. Kwa hiyo kabla ya kuanza kwa ligi timu zote zinatakiwa kutueleza kwamba hizo michezo yao ya nyumbani zitachezwa katika uwanja gani. Hiyo cha kwanza. Lakini baada ya hapo, kama kanuni zetu kwa sasa hivi zinaruhusu, angalau timu inaweza kuchagua viwanja viwili, si ndio, vya kucheza mechi zake za nyumbani nje na ule uwanja wa kawaida. Ni kanuni ambayo imeletwa na kwa madhumuni tu maalum Kwa hiyo ni fursa ambayo ipo kwa watu wasishangae kwamba mchezo wa Yanga unaweza kuchezwa Arusha labda, au kesho akaja ya Simba kwamba mchezo wao wakacheze Namungo, lakini inaweza. Lakini hiyo kanuni pia ina mazingatio yake na maelekezo yake. Moja ni kwamba huo mchezo ambao unatakiwa uombwe, lazima uombwe kabla ya siku 21 ya huo mchezo kuchezwa, lakini upeleke kwenye sehemu ambapo hamna ligi hiyo husika. Kwa mfano, uwezi ukapeleka mchezo huo kama nilivyotaja ukaucheza ukaupeleka Morogoro Jamhuri kwa sababu kuna Mtibwa anacheza. Utaupeleka kiwanja ambacho hakina labda Ruvuma, hakina ligi kuu, Iringa sasa hivi hawana ligi kuu, viwanja kama hivyo ndio unaweza kupeleka. Kwa hiyo ni faida ya watazamaji waelewe, wasije akaona mchezo wa KMC umeenda kuchezwa Mwanza, wanajiuliza labda imekuwaje. Ni mabadiliko ya kanuni ambayo yametokea, lakini kimsingi hivi viwanja ni viwanja, kila timu ina haki ya kuchagua uwanja wake wa nyumbani, lakini una masharti, lazima ukizi viwango vya kuchezewa tukio letu. Kwa hiyo kuna kamati ya leseni ambayo inatakiwa kukagua hivi viwanja na ikijiridhisha inatoa kibali cha kwamba uwanja sasa unaweza kuchezewa ligi. Sisi ndio tunaupangia ratiba. Kwa hiyo kila timu inapangiwa michezo yake ya nyumbani kutokana na uwanja ambao umependekezwa na timu yenyewe na ukapitishwa na bodi ya ligi.
Kamati ya tuzo imekuja na tuzo mpya. Tumeona kuna tuzo mpya pale ya meneja bora wa uwanja. Wazo hili lilikujaje? Kuna mahusiano na ratiba za ligi?
Ndio, lina mahusiano ya moja kwa moja na ratiba, na kama nilivyoelezea ratiba ni matukio, matukio yanafanyika wapi, ndio ile venue sasa tunapokuja. Sasa huo uwanja ndio venue yetu sisi ya kuchezea. Kwa hiyo kitu cha msingi sana, na bahati nzuri sasa hivi michezo yetu yote inaonekana live kupitia Azam TV ambayo ni broadcasting partner. Kwa hiyo moja kati ya changamoto tulikuwa tunaipata ni kwamba angalau sheria ya mpira inaelekeza kwamba mpira lazima uwe fair. Moja kwa ya mpira kuwa fair ni kwamba mpira uchezwe kwenye ground zinazofanana, na ndio maana FIFA imeelekeza uwanja wa mpira wa miguu unatakiwa uweje. Sisi tulikuwa na changamoto, hivi viwanja vilikuwa vinapishana sana standard. Ukicheza uwanja kwa mfano wa Azam pale Chamazi, alafu kaenda ukacheza uwanja labda tuseme wa Biashara, ukacheza wa kipindi cha nyuma ilikuwa Morogoro, uwanja wa Mkwakwani, Jamhuri, ni viwanja ambavyo unaona vina tofauti kubwa sana ya standard. Kwa hiyo haiattract ile kanuni ya fair play kwa wengine. Lakini pia na mpira unavyoonekana unatakiwa angalau kuna viwanja kidogo vilikuwa vinapotea. Kwa hiyo tukaja kwenye kuhamasisha mameneja na wamiliki wa viwanja pamoja na timu husika kushiriki kwenye kuboresha viwanja vya kuchezea. Kwa hiyo ajenda ilianzia hapo. Ni namshukuru sana CEO amelisimamia sana ili kwamba kuhakikisha hivi viwanja angalau haviwezi vikaamka msimu mmoja vikawa vinafanana vyote, lakini angalau visipishane kwa gap hiyo kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la uratibu, utunzaji wa vile viwanja vyenyewe, lakini pia na usimamiaji wa huo uwanja. Uwanja kama anavyosema ni venue, ile tuzo inalenga mameneja, sio mameneja wenye viwanja bora. Kwanza ni vyema Watanzania wakaelewa, ila ni mameneja wanao vitunza vile viwanja, lakini pia wanavyosimamia vizuri matukio yetu. Kwa maana ili uwanja kuwa fair, unaweza kuona uwanja mzuri, lakini wageni wakija pale unawanyanyasa. Wewe huwezi ukawa meneja bora kwetu. Meneja bora kwanza ametunza ule uwanja huko kwenye hali nzuri, lakini pia na lile tukio lenyewe linaratibiwa kama inavyotakiwa na bodi. Mgeni akiondoka pale anajifeel kwamba mimi nimeenda nimecheza huu uwanja wa Morogoro, wa Jamhuri Morogoro, nimekalimiwa vizuri na uwanja nimeenjoy kucheza pale. Una mazingira rafiki, vyoo vyake, dressing room ziko sawa, pitch yenyewe iko vizuri, tumecheza lakini tumepokelewa vizuri, tumeonyeshwa sehemu ya kupita, hatujalazimishwa labda kuruka ukuta au tujafanyia vurugu, hatujafanya nini. Kwa hiyo kuliratibu lile tukio lenyewe zima, kuheshimu ratiba yetu, kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye hivi viwanja. Viwanja unajua si vingi, sio vya timu. Sawa, viwanja mmiliki ni mwingine, timu ameomba kutumia. Kwa hiyo pale vinaweza vikawa na matukio mengine, sio kosa, lakini hayo matukio mengine hayaathiri ile matukio yetu na hayaathiri ubora wa kiwanja. Kwa hiyo ni eneo pia ambalo meneja linawajaji kwamba ametunzaje ule uwanja au ameheshimu vipi hiyo ratiba yetu, lakini pia kuepuka yale matukio ambayo yanaharibu ule uwanja uwe rafiki kutumiwa, na yenyewe pia ina added advantage. Na tuzo hiyo ipo katika tuzo bora za msimu za Vodacom, na mwezi huu tumeanza kwa kukituniku kiwanja cha Nelson Mandela, kumbukumbu ya Nelson Mandela kule mkoani Rukwa, Sumbawanga, kama meneja bora. Ni kwa sababu sio ule uwanja kwamba ndo mzuri kuliko viwanja vyote nchi, hapana. Sema mazingira yake na ile management wamejitahidi sana katika kipindi hicho, na hiyo maana ya hiyo tuzo.
Jonathan Kasano, tuma salamu kwa wadau wa soka.
Mimi salamu zangu kwa Watanzania wote kwa ujumla wanaopenda mchezo wa mpira wa miguu ambao ni mchezo mama, si Tanzania tu, ni duniani kote, waendelee kusapoti ligi yetu zote za ndani. Tuna ligi kuu tatu, lakini pia tuna ligi zingine. Lakini ligi zetu wajitokeze kwa wingi kwenye viwanja, waje washangilie, wasapoti timu zao zinapokuwa nyumbani, tupendezeshe matukio yetu, na wakijitokeza washangilie. Tuna changamoto pia, mashabiki wetu wanakuja uwanjani kukosoa makocha, kutukana na nini, hawaji kushangilia. Kwa hiyo unaweza kukuta timu inatoka Dar es Salaam au wapi inaenda kucheza Mbeya, lakini inaenda inakuwa mwenyeji au inakuwa mgeni, lakini hana tofauti na ule mwenyeji wa pale, kwa sababu yule aliyepo nyumbani hana vibe, timu yake haijafungwa au inaongozwa goli moja, lakini hawashangilii, hawaipi vibe, wako kwenye kukosoa. Kwa hiyo mimi ni waombe tu Watanzania, kwanza tujitokeze kwa wingi kwenye hizi mechi, lakini pia tutengeneze zile home vibe, tushangilie timu yetu. Kuna tuzo inakuja mashabiki bora huko. Ikishapitishwa huko tutakuja tuiona. Kwa hiyo tunataka tuwe na zile vibe kwa sababu zina umuhimu sana kwenye maana ya ligi yenyewe, lakini pia timu zinapocheza nyumbani.
Tushangilie jamani, tushangilie. Mimi ukikumbuka basi ndio furaha yangu, kwa sababu hilo ndio lengo la TheReminder ya Ligi Kuu TV. Lengo letu ni moja tu, wewe kukumbuka masuala mbalimbali, lakini wakumbushaji wako wengi, tunaendelea kuwatafuta walipo ili wakukumbushe wewe basi kile ambacho labda umekisahau, labda ulikuwa ukifahamu pia, lakini si dhambi. Tupo hapa kwa ajili hiyo. Mimi ni Karim Boimanda, lakini katika uzalishaji wa kipindi hiki nipo na Salma Sef. Hii ni kila Jumatatu ya wiki saa 7 kamili mchana utakutana nasi kwenye TheReminder pale pale Ligi Kuu TV ndani ya YouTube. Tafadhali subscribe leo muda huu kwa kubonyeza neno subscribe lililoko chini hapa, lakini pia usahau kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la TPL Board. Hadi Jumatatu nyingine, ciao.